Barani Afrika peke yake. Leo unasema hiyo timu haichezi vizuri, Waafrika watakushangaa na Watanzania wanakushangaa. Timu pekee katika ardhi, timu pekee kwa Afrika kwa sasa. Hii ni tunu na hii ni sio ndoto, ni tunu ya matumaini ya Waafrika kwa ujumla. Timu pekee kimataifa, klabu bingwa na ardhi ya Tanzania ambayo inacheza vizuri, ambayo inapata matokeo ni Yanga Sports Club. Ukija na sababu, lazima uje na sababu za kisayansi. Haichezi vizuri, haipati matokeo. Nani kuambia duniani kucheza vizuri ni kufungwa? Principles za football, matokeo ndio kiashiria kimojawapo timu kucheza vizuri. Na chezi na timu vyako vidogo vidogo vyote utavifunga funga, sio Simba, sio ndugu zako au sio Fountain Gate, kavifumua fumua vyote hivyo. Yaani utaambia Yanga acheze vizuri na nani? Kama wote kawafunga, akakimbia.
Ushindi wa leo unamaanisha nini? Kwamba rasmi sasa mnakwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena kwenye ligi kuu ya NBC.
Of course hii ni mechi moja tushamaliza, mechi inayofuata tunaenda kucheza na ndugu zetu Coastal Union, si ndio? Sisi tunahitaji kila mechi tupate matokeo. Ili uweze kuwa bingwa unatakiwa ushinde kila mechi ambayo iko mbele yako. Mechi hii tumeshinda. Tunahitaji mechi ya tarehe 7 na Coastal Union Dodoma tupate matokeo, tupate ushindi. Tukishinda kila mechi maana yake tutakuwa ni mabingwa. Ili uweze kuwa bingwa maana yake unatakiwa kukusanya pointi nyingi kuliko mwenzako. Kwa maana yake tunaendelea kukusanya pointi. Tunaendelea kukusanya pointi. Mwisho wa msimu utakuja kujiuliza ni nani mwenye pointi nyingi kuliko mwenzake ili ataweza kuwa bingwa. Na sisi tuna sifa za kuwa bingwa. Sifa mojawapo ya kuwa bingwa, timu ndogo ndogo ambazo za chini lazima upate matokeo. Timu za middle team au katikati hizo middle team lazima upate matokeo, na timu ambazo unasema hizi ambao tunaita ambao unataka gombania ubingwa, zile nne za juu lazima upate matokeo. Tumeonyesha kwa ushahidi wa kisayansi timu ambayo kwa nafasi ya 4 tumepata matokeo, timu zingine tumepata matokeo, kwa tuna deserve kuwa bingwa ndani ya msimu huu. Lakini ubingwa ambao tutachukua ni lazima tuhakikishe kila mechi tunapata matokeo.
Unamwambia nini mtani Simba ambaye kwa hivi sasa kimataifa chali mechi mbili amefungwa na ligi kuu pia leo anacheza, ategemee kuchukua ubingwa ama ni yale yale ya msimu iliyopita?
Kwanza tutazungumza mambo mawili. Ukizungumza klabu bingwa, kitu kimoja natakiwa uelewe. Klabu bingwa ni mashindano makubwa ya hadhi kwa vilabu barani Afrika. Klabu bingwa inapaswa mabingwa ndio wa kila nchi wacheze kuna klabu bingwa barani Afrika. Ndio siri ya kuita klabu bingwa barani Afrika. Unaelewa? Lakini jambo la pili, kwa kila mwaka ule klabu bingwa tunapokea timu ngeni, kuna mashindano ya klabu bingwa. Simba anaenda klabu bingwa ni kama timu ngeni kwa sababu amepotea na klabu bingwa almost miaka miwili. Ni sawa sawa na nakupa mfano mzuri, pia kutoa mfano. Mfano hivi, leo una mwanao anasoma shule ya Kayumba, udumu na ufagio, si ndio? Huyo mwanao ukaamua umpeleke katika shule ya English medium, ni lazima struggle.
Peter Costa basi.
Ni lazima afanyaje? A struggle, kwa sababu anakutana na mfumo tofauti. Huku ni Kiingereza, kule ni Kiswahili.
Sahihi.
Simba yukopo katika kidumu na ufagio, amekuja katika English medium, lazima a struggle kwa sababu ni mfumo tofauti, lugha tofauti. Simba ni mgeni katika klabu bingwa barani Afrika. Ndio maana tukasema huku una klabu bingwa, kama hujajiandaa na klabu bingwa ndio hichi kinachomtokea. Yaani Simba kufungwa mechi mbili anastahili kwa sababu ni mgeni, ni sawasawa na kuku mgeni akosi kamba mguuni, anakaribisha kuna klabu bingwa, amezoea kuna kombe la shirikisho. Shirikisho ni timu ambazo zimefeli nchini kwake ndio zinashiriki na shirikisho. Klabu bingwa ni timu ambazo zimefanya vizuri nyumbani kwake, ni mabingwa. Lakini hao kwa kulingana na ranking na kulingana na ligi yetu, ndio yeye anabebwa anakuja kuna klabu bingwa ambapo hajajiandaa kuna klabu bingwa. Kwa leo akifungwa mimi sishangai kwa sababu ni bado sio mzoefu, anatakiwa angalau aende kuna klabu bingwa angalau mara tatu mfululizo ajifunze. Haiwezekani ukatoka huko kuna kidumu na ufagio ukaja English medium ukaanza kuongea Kiingereza, haiwezekani. Ni lazima tukutengenezee msingi, baadaye uwe vizuri ndio ufike mbali zaidi. Kwa Simba manake msimu huu Ataburuza mkia kwa pointi yake 0. Mwakani atajitahidi angalau atapata pointi 2. Mwaka unaofuata angalau atafika pointi kama 7. Mwaka unaofuata atakuwa nini? Ni machua, kwa sababu ataanza kubalee, kwa sababu amekuja kweli kuna klabu bingwa. Sasa hii klabu bingwa ni mashindano tofauti. Ndio maana miaka yote utamkuta Yanga Sports Club, utamkuta National, utamkuta Mamelodi, Express Tunisia. Ndio hao wazoefu wa klabu bingwa. Hao wengine wanakuja na kuondoka kina Berkane, kina Simba, kwa sababu sio wazoefu. Sasa leo hakuna mtu wa kumlaumu yeyote, kwa sababu mzigo ambao tumempa ni mzito. Ni sawa sana wewe uwezo wako wa kubeba kilo 50 ukapewa kilo 100, tunakuonea. Ukianza kulalamika tunakuonea, kwa sababu uzito wako ni kilo 50. Ndio kinachomtokea kwenye klabu bingwa. Kwa sisi ambao tunafahamu ukubwa huo, tunajua huyu mwenzetu ni kuku mgeni katika mashindano, huyu ni mwenzetu, huu mzigo wa klabu bingwa ni mzito. Sasa alikuwa anasema watu wa mwanakundi, yeye atakuwa nini? Sikiza, huyo ni mashindano ya klabu. Sasa ukija katika ligi, kwenye ligi lazima uwe ubingwa, ni lazima ukusanye point kwa timu zifuatazo. Watu wanaitwa title contenders. Title contenders ni wale wanne wa juu ambao wanakuwa na uwezo sawa, ambao lakini kuna mmoja na uwezo mkubwa zaidi, lakini hao watatu wanakuwa na uwezo sawa. Ambao nazungumza ni Azam, tunazungumza Singida, au wa katikati hao, si unaelewa, si tunazungumza timu za katikati ambazo zinaweza kukupa ushindani. Hizo timu hakikisha unachukua point. Je, leo ukiwauliza watu anaweza kuchukua pointi mbele ya Azam? Je, ana uwezo kuchukua pointi mbele ya Yanga Sports Club? Je, ana uwezo kuchukua pointi mbele ya Singida Black Star? Hiyo ndio swali la kujiuliza. Kama ana uwezo wa kuchukua, duniani hakuna sayansi ya football ambayo imesema wale title contenders ukashindwa kuchukua pointi kwa mabingwa duniani, hajawahi kutokea hiyo timu.
Bwana, mimi nashukuru sana, tumalize.
Karibu sana.
Asante sana.